Operesheni ya kwanza kabisa ya ulinzi wa amani ya Umoja wa Mataifa barani Afrika ilianzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Operesheni hiyo ya ulinzi wa amani ilifahamika kwa kifupi kama ONUC, ikiwa ni kifupi kwa lugha ya Kifaransa. ONUC ilianza Julai mwaka 1960. Kikosi hicho kiliongozwa na Jenerali Mswidi Carl von Horn. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliridhia kuanzishwa kwa ONUC kufuatia ombi la Waziri Mkuu mpya Patrice Lumumba na Rais Joseph Kasavubu siku chache tu baada ya Kongo kupata uhuru kutoka kwa Ubelgiji. ONUC ilikuwa na malengo makuu matatu. Mosi, kuhakikisha vikosi vya Ubelgiji vinaondoka. Pili, kurejesha utulivu na utawala wa kisheria, na tatu, kutoa usaidizi wa kiufundi. Na katika ukamilifu wake, ONUC ilikuwa na jumla ya askari wapatao 20,000. Lakini matokeo ya uwepo wa jeshi hilo yalikuwa na mkanganyiko. Kulikuwa na maoni tofauti, ni nguvu kiasi gani walinda amani hao wa Umoja wa Mataifa wanaweza kutumia, na ukosoaji pia kuwa penginepo wameenda kwa jukumu ambalo ni zaidi ya yale ya kawaida ya ulinzi wa amani. ONUC pia ilikuwa na idadi kubwa ya watendaji raia ambao waliendelea kutoa usaidizi hata baada ya awamu ya kijeshi kumalizika mwaka 1964. Kwa wakati huo, ONUC ilikuwa ni operesheni kubwa zaidi kuwahi kutekelezwa na Umoja wa Mataifa.